Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji katika kipindi chako cha visa vya masahaba, tukiendelea kukutajia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wa Mtume walikuwa ni wengi na kila mmoja alikuwa na upande wake wa kimaisha jinsi alivyofanya katika Uislamu, na ana yake ya kuweza sisi kuiga au kujifunza katika yale ambayo ameyafanya au yalimfika katika Uislamu. Ndio maana tunawataja hawa masahaba ili tuweze sisi kupata mwongozo huu. Leo sahaba tuliyekuwa naye ni Khubayb bin Adi. Khubayb bin Adi huyu naye vile vile ni katika Ansar. Tunaposema Ansar ni wale masahaba wa Mtume wa upande wa Madina ambao walijitolea kwa mali zao na nafsi zao kumlinda na kumhifadhi Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa Madina pale kwao. Ndio maana wakaitwa Ansar. Lakini hawa watu wana makabila yao. Makabila makubwa ilikuwa ni Aus na Khazraji. Bwana Khubayb yeye ni katika kabila la Aus. Jina lake ni maarufu Khubayb bin Adi, na anajulikana hivyo sana. Anaitwa Khubayb bin Adi bin Malik al-Ausi al-Ansari. Khubayb bin Adi bin Malik, kabila lake ni Ausi, kundi lake katika yale makundi mawili ya Waislamu ni Ansari. Na kama tulivyosema, tunaposema makundi hatusemi makundi ya kutofautiana, ni majina waliopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa zao. Hawa waliomnusuru Mtume waliitwa Ansar, na wale waliohama na Mtume kwa ajili ya kuhifadhi dini yao wakaitwa Muhajirin, watu waliohama. Lakini watu wote walikuwa ni kitu kimoja. Na moja katika kazi kubwa aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuvunja zile tabaka tabaka zilizokuwa kati yao. Aus na Khazraji wakaunganishwa pamoja, wote wakawa Ansar. Ikawa hakuna tena habari ya Aus wala Khazraji. Kila mmoja anajijua tu, mimi kabila langu ni Aus, lakini halina nafasi yote. Makuraishi huko nao wana makabila yao tofauti tofauti, wote wakaunganishwa wakaitwa Muhajirin. Hakuna tena habari ya kabila hili wala kabila hili. Ya wanajuana tu kwamba yule ni katika Bani Tamim, yule ni Bani Khuzaa, yule ni Bani nini basi, lakini sifa yao ni Muhajirin. Uislamu ndio unatawala. Alafu Mtume swalla sallam akawakusanya Ansari na Muhajirin, kwa wao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna cha huyu wa Maka huyu wa Madina, wanajuana tu kwamba huyu kwao ni Maka, huyu kwao ni Madina. Sasa Khubayb bin Adi yeye ni mtu wa Madina katika kabila la Aus, ambaye ni katika Maanswari. Alizaliwa Madina, hapo hapo Madina ndipo alipozaliwa. Mwaka wanazuoni hawakuutaja alizaliwa mwaka gani, lakini kusilimu kwake huyu bwana alisilimu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina, bwana Khubayb bin Adi alikuwa yataraddadu ilaihi sallallahu alaihi wasallam, mara amekwenda, mara amerudi, mara amekwenda kwa Mtume kwenda kusikiliza, mara yani akawa kwa Mtume haondoki. Ndio maana yataraddad katika lugha ya Kiarabu. Watu wanasema fulani haondoki kwa fulani. Ndivyo alivyokuwa bwana Adi. Na mwisho akaslimu bwana huyu, akamwamini Mwenyezi Mungu, akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana yeye alikufa katika mji wa Maka, katika sehemu inaitwa Tanaim. Aliuawa. Ilikuwa ni mwaka wa 4 tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Huyu tukitaka kumwangalia, tunamwangalia vile vile kwenye kisa chake cha kujitolea, utiifu aliokuwa nao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akaja akafikwa na mauti haya. Khubayb bin Adi ni katika wale waliohudhuria vita vya Badri.
Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliohudhuria vita vya Badri. Katika vita vya Badri, kama tunavyoambiwa, ni kwamba mikoko, watu wazito katika makafiri wa Maka, wengi wao walikufa pale kwenye vita vya Badri, kwa sababu walikuja wakijiamini sana kwamba wanakuja kutoa kipigo. Wakaja yani Maka ilitoa wale wazito wazito wake, yani Maka ilitapika ikawatoa wale watu wazito wote, twendeni tukamuonyesha Muhammad. Watu wakaja wakapambana katika sehemu inaitwa Badri, watu wazito wengi walikufa. Maka iliingia msiba mkubwa karibu kila nyumba. Ndio hiyo wanasema baadhi ya waandishi kwamba kuna shangazi mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliota ndoto hiyo. Kaota ndoto kwamba kuna mtu kashika jiwe akalitupa likatawanyika, vichembechembe vyake vikaingia kila nyumba. Umekuwa anatabiri msiba huu wa vita vya Badri. Sasa Khubayb bin Adi alishiriki katika vita hivi, na yeye akaua mmoja katika magwiji. Sasa kisa cha kuuawa kwake kinakujaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata ugeni kutoka Najdi, kaja Madina. Wale wenye mabwana wakiomba, bwana kwetu kule watu wamesilimu, tunaomba watu kwenda kutufundisha Qur'ani. Basi Mtume sasa akatoa watu wasiopungua 6. Katika watu waliotolewa mmoja wapo akiwa ni Khubayb bin Adi. Wakati wanaenda kwa ajili ya kwenda kuwafundisha watu Uislamu, walipofika njiani wakazingirwa. Walipozingirwa, bahati mbaya Khubayb na mwenzake wakatekwa. Walipotekwa wakaenda wakauzwa Maka. Bahati mbaya sasa kwa Zaid, kwa ndugu yetu huyu Zaid bin Khubayb bin Adi, bahati mbaya yake akaenda akauzwa kwa familia ya mzee mmoja ambaye yeye ndiye aliyemuua, familia ya Banu al-Harith. Bwana akaenda akaangukia mkononi kwa hawa mabwana, kumwangalia ndiye yule aliyemuua baba yetu. Kwa hiyo hata tena habari hapa haikuwa tena wamfanye mtumwa, wamtumie, hapana. Sasa hapa nkulipiza kisasi. Khubayb bin Adi akaadhibiwa sana, na mwisho wa siku wakamtoa pale Maka wakampeleka Tan'im, wakaenda wakamuua kule. Hicho ndio ikawa kifo chake Khubayb bin Adi. Khubayb bin Adi ameuawa akiwa njiani, akiwa ni katika watu waliotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuwafundisha watu Qur'ani. Yani kisa kinaanzia hapa. Ndugu yangu, hapa kuna mafundisho mengi sana. Mimi napenda nielekeze mafundisho haya kwa Waislamu. Sasa hivi kumejaa makundi ya ajabu sana, ambayo mengine yanadai kwamba ni Waislamu au yote yanadai Uislamu. Lakini ndani ya makundi hayo kuna makundi wanaotukana maswahaba wa Mtume wote, wanaoita makafiri hawa wote. Sasa kumekuwa na hii hali inajitokeza kwamba watu wanahitaji mwalimu wa kuja kuwafundisha watoto wao Qur'ani, watu wa sehemu fulani, wa kijiji fulani. Moja kwa moja wao wanaenda tu wanawasiliana na watu hata hawajui ni watu gani. Tunataka mwalimu, wanapelekea watu mwalimu. Angalieni watu wa Najdi walipohitaji mwalimu walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakuwasiliana tu na watu kwamba wasikia kuna watu wamesilimu basi tuwasiliane nao watu waje watusomeshe Qur'an. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunahitaji watu wa kwenda kutusomesha Qur'ani, sababu watu kwetu wamesilimu wengi, yani ni vigumu watu wote watoke waje huko waje wasome Uislamu waache majumba yao. Kwa tunataka watu kwenda kutusomesha. Kwa Waislamu lazima waangalie waalimu wanaowachukua kwenda kuwasomeshea watoto wao wanawachukua kwa nani?
Tunaenda kumchukua tu mtu barabarani tu. Tu lazima ukamchukue kwa mtu. Hii ni dini. Mnaletewa mtu siku mbili tatu anakuambia bwana Abubakari kwa kafiri, Umar kwa kafiri, Aisha ni mzinifu. Wewe ndugu yangu Muislamu, tuweni makini. Tuwaingiza watoto wetu motoni. Tunataka watoto wetu wasome dini, tunawapeleka wanaenda kuingia motoni. Sasa hapa tunapata fundisho hili kubwa sana kwamba lazima tukachukue waalimu kwenye sehemu zinazojulikana. Alhamdulillah, sasa hivi maahid, vyuo vya Kiislamu vinavyotoa elimu ya Kiislamu ni vingi Tanzania, tena kwa watu ambao tunawaamini. Ukifika Dar es Salaam pale kuna vyuo, ukifika Tanga pale kuna vyuo, sijui ukifika sijui Kilwa, Masasi, sijui Lindi, ukifika Arusha, ukifika Mwanza, kila sehemu sasa hivi ukifika kuna vyuo. Sasa nyinyi mnaotaka mwalimu, hebu nendeni pale chuoni mkakutane na shekhe yule ambaye anajulikana, mwambie shekhe, tumekuja tunahitaji mwalimu. Shekhe atawapa mwalimu aliyemsomesha yeye, anamjua tabia zake, anamjua msimamo wake. Sio mnapigana simu tu, bwana njoo utusomeshe. Wewe unamjua huyu ni nani? Kasoma kwa nani? Kasoma vitu gani? Atawaletea sumu huyo mje mfe. Kwa hiyo pamoja kwamba kisa hiki kinaishia kwa Khubayb bin Adi kufariki kwa kutekwa na kwenda kuuzwa na kuuawa, lakini moja katika fundisho kubwa tunalolipata katika kisa hiki cha Mtume swalla sallam kuwatuma kina Khubayb ni swala la kuwapeleka waalimu. Kwanza watu watafute waalimu kwa watu wanaoaminika, na watu wanaoaminika nao watoe watu waalimu wanaowaamini kwenda kuwafundisha watu Uislamu. Dunia imejaa vurugu, watu wanapotoshwa. Kwa hiyo mashehe, msiwe sababu au msichangie, msiwaache watu wakapotoshwa wakati nyinyi mpo. Pelekeni waalimu ambao mnawaamini, mliowasomesha nyinyi. Tukutane katika kipindi kingine na sahaba mwingine insha Allah, tukiendelea kujifunza mambo mbalimbali kutoka katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.